Ndugu wanahabari, kwa jina anaitwa Edings Mwakambonja, ni mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Songwe. TAKUKURU kituo maalum, ndio maana nimemuita mkuu wao hapa. Ameweza kufanya kazi kubwa sana ya kuokoa, kudhibiti fedha ambayo ilipasha kupotea katika mzani wa Mpemba. Kuna mzani wetu pale ambao unatumika kucontrol magari yakipita yanapimwa uzito. Sawa. Lakini tuna watumishi ambao sio waadilifu katika ule mzani wa Mpemba, wanatumia mzani huo kujinufaisha. Kwa kunakuwa na magari ambayo yanapita pale mengi tu, na yale magari ambayo yanapita pale, masharti ya kupita pale kwa magari ambayo yanabeba mizigo lazima yapite kwenye mzani yapimwe. Sasa hao watumishi wa TANROADS ambao wako pale kwenye mzani wanatumia nafasi yao, wanashirikiana na watu wa malori kukwepa kuto kupita kwenye mzani, kwa kuwa wanakuwa wamejua kwamba mzani malori yao yana uzito mkubwa, kwa hawapiti kupima. Nataka nilifafanue vizuri sana hili, hawapiti kupima pale. Na tulifanya ufuatiliaji wakati tunafanya udhibiti huu, tukagundua kwa ufupi tu, tukagundua magari manne yamepita kwenye ule mzani wa Mpemba, sawa, bila wakakwepa pale bila kupimwa. Na baada ya kuyafuatilia na kuyakamata yale magari kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola, tukawarudisha pale kwenye mzani kupima, yakaonekana yale magari yamezidi uzito. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria za TANROADS na kwa mujibu wa sheria za TAKUKURU, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, tukamwagiza in charge wa TANROADS ili awatoze fedha hizo ambazo wao walikwepa. Kwa yale magari manne walitozwa jumla ya kiasi cha shilingi milioni 39,610,495, ambazo ni fedha nyingi zaidi ya milioni, kama milioni 40 zingepotea kwa magari manne tu. Lakini pia kwenye fedha hii kuna makosa aina mbili. Kwanza, dereva akipopima mzigo, akikwepa kupima mzigo pale, ana faini yake. Kukwepa kutokupita kwenye mzani ni kosa la jinai. Lakini pia kuzidisha uzito ni kosa la jinai. Kwa hiyo walikuwa na makosa mawili: kuzidisha uzito kwa malori yao, lakini pia kukwepa kupita kwenye mzani. Kwa hiyo sheria inawataka madereva wote na wamiliki wote wa malori lazima wapitishe mizigo yao kwenye mzani pale, ipimwe kwenye mfumo, tujue ukubwa. Ndugu zangu wanahabari, nataka niseme kitu kimoja hapa. Hizi barabara, lengo la kuweka ile mizani, serikali iliweka kwa makusudi makubwa kwamba tuokoe uharibifu wa barabara. Kwa hiyo niseme kwa kifupi, walichokifanya hawa ni kosa la uhujumu uchumi kabisa. Maana ndio maana barabara zetu kama mnavyoziona zinahama kwa sababu ya uzito. Wanakwepa kwenye mizani, lakini wanapita kwenye hizo barabara zetu zinaharibika. Hata mkiangalia kuanzia pale juu pale Tunduma pale, kote kule barabara imekaa imehamahama tu kwa sababu ya uzito. Ndo concept yetu ya kufanya kitu kama hiki. Kwa hiyo kwa eneo hili nitoe rai kwa wanahabari na wananchi kwa ujumla, mtusaidie kutoa taarifa za siri kwa watu wote ambao wanakiuka taratibu hizi za barabara, wanakiuka madereva wanakiuka kupita kwenye mzani kwa maana ya kukwepa, lakini pia tupate taarifa za hao watumishi ambao sio waadilifu. Lakini pia tumeanza kuchukua hatua za kinidhamu kwa hao watumishi ambao wako pale kwenye mzani. Nataka tupate watu ambao ni wazalendo, ambao watatusaidia kuokoa mali za umma.